Kuna tofauti kati ya kuwa na roho na kujazwa roho. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi tulioko hapa ukitazama namna hii tuna roho, lakini kujazwa ni jambo lingine. Biblia inasema siku ya Pentekoste wakajazwa wote, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikwambie kizuizi kikubwa cha ujazo, uwepo wa Roho ni ile hali ya kutambua dhambi. Unaweza ukajua hii ni dhambi, alafu kuna saa ukitenda dhambi unasikia kutubu. Roho Mtakatifu yupo, hiyo ni hali ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini ujazo ni kujazwa kiasi kwamba unaendeshwa katika utendaji wa kimungu ambao hata wewe mwenyewe wakati mwingine ukirudi ukitazama unasema pale sio nguvu yangu. Ngoja nikupe mfano kwa lengo la kufundishia na wala sio namna nyingine yoyote, na Mungu atusaidie kuelewa. Kuna saa na mimi nayeongea na wewe hapa, ninaingia na mimi YouTube nasikiliza mahubiri. Sasa unasema si ni wewe umehubiri hayo hayo, sio mimi. Yeye na mimi kuna saa nasikiliza pale naangalia na nasema hii point nimeichukua. Hasa ukinisikiliza unaweza kusema sasa point mbona ni ya kwako, sio ya kwangu, usihusiki. Katika ujazo kuna maeneo lazima uweze kuyashughulikia. Kuna vitu Roho wa Mungu akija akivikuta kwako hawezi kujaa. Tunaimba ule wimbo, njoo Roho Mtukufu uoshe utakase nia yangu. Lakini kuna vitu vya awali ambavyo ni kazi yako wewe uweze kuviondoa. Biblia inasema siku ya Pentekoste waliondoa tofauti zao. Kabla ya ujazo, kabla ya ujazo, jiridhishe kwamba huna ubaguzi ndani ya moyo wako. Haleluya. Njoni tuangalie kwenye makanisa yetu. Magomeni nafikiri mmepona. Nyie hamna hii roho. Ukisikia mtu anaanza kuongea habari ya makabila kwenye kanisa, asisubirie kupata ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajai kwa kabila fulani. Yaani katika hii dunia ambao wote tumezaliwa na Mungu, unaanza kuangalia habari ya kabila, kabila fulani, kabila fulani, kabila fulani. Mnaanza kubaguana kwa makabila, mnaanza kubaguana kwa elimu, mnaanza kubaguana kwa pesa, mnaanza kubaguana kwa ukanda. Inaweza isiwe kanisani, lakini ukajikuta hata kule kazini kwako ulipo kuna ubaguzi pia, na wewe ni mojawapo kati ya watu ambao wanabagua watu wengine. Huku unakuja kumlilia Mungu, nijaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai kwenye mazingira hayo. Lakini kuna mzigo mwingine unaweza ukawa ni mzito zaidi kwako, lakini ukihusisha watu wengine kwenye grupu, unashangaa ya kwamba ule mzigo unaondoka, maana kuna nguvu ya kiroho ya mtu zaidi ya mmoja. Tunafanyaje hapa? Sio kila kikundi cha maombi cha kujiunga. Sikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini, hiyo izingatie. Ukipata amani kwenye kikundi fulani, jiunge na kile kikundi hapo kanisani. Mimi napendelea sana madarasa yale ya shule ya Sabato. Vile vikosi vile, vitumieni vile vikosi viwe ni sehemu ya kuombeana. Na kuna zile dakika chache ambazo mnajadiliana pale mambo yenu. Kile kikosi kiende zaidi ya siku ile. Jipangieni ratiba chini ya yule mkuu wa kikosi wenu ya katikati ya wiki, hata kuamshana usiku saa fulani, ambapo mnasema leo tutaamka muda fulani, kikosi chetu cha watu 8, cha watu 6, tunaombeana na kila mmoja analeta hoja zake. Undeni hata group lenu la WhatsApp la wale watu wachache. Asa mgogoro uko hapa. Vikundi kama hivi vikianza, mnaanza kuingiza watu wengi, vinafika mpaka watu 20. Havitaki kuwa na watu wengi hivi vikundi. Mwisho ni watu 8. Mnaposhare matatizo yenu ya kuombea, usiongee details za shida. Acha kuongea kwa kina. Kama ni issue ya ndoa, kuna watu wako pale, ukisema jamani mimi mniombee ndoa yangu, wanaanza kukuchunguza. Kikundi hicho. Mko pale kanisani tu na mme wako na mke wako, mnaingia hivi, ndio unamkumbuka yule aliyesema kwenye grupu tuombee ndoa yake. Sema, hao hapo ndio wanaingia. Kumbe msiwaone hivi, kuna changamoto. Sasa unasema pastor tufanyeje? Ni rahisi namna hii. Badala ya kueleza details, ni kweli unapitia changamoto ya ndoa, Unapitia changamoto ya uchumi. Usiwaambie umepata hasara, si kuna mtu amefanya hivi, unasimulia story zote. Roho wa Mungu anasoma moyo. Waambie jamani, mimi leo na jambo moja tu. Ombeeni familia yangu kwa ujumla. Hiyo sentensi imetosha. Acha kuombea. Sema ombeeni uchumi wangu kwa ujumla. Unaposimulia kuna mzigo umekwama huko China, kampuni sio inaitwa nini, hizo details zote za nini? Ni kweli nyie ni wana maombi, ni kundi mmeamua kuombeana, lakini ujue tunatofautiana vifua. Haleluya. Tafuta kikundi cha kiroho. Wakati mwingine kuna mzigo unaopitia, kitendo cha kuambia wenzako tu mniombee, ile nguvu ambayo inakukandamiza, minyororo inakatika. Haleluya. Nikupe mfano wa Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu. Saa ilipofikia ya mwisho kabisa anapambana kuokoa mtu, alihitaji maombi ya watu wa ziada. Bahati mbaya sana alikosa. Kila kienda kuomba anatamani apate mtu mwingine, maana anajua kwamba muunganiko ule una nguvu, anatafuta mtu mwingine. Akarudi tena jamaa zake wa karibu, Petro, Yakobo na Yohana, akarudi anawaambia, mmeshindwa kukesha nami angalau saa moja. Niwaambieni, kuna ndugu zetu humu ndani wanapitia mazito, wanatamani kushikwa mikono kwa maombi. Tembea katika kusudi. Tembea katika kusudi. Utasoma Isaya 61 fungu la kwanza mpaka la tatu. Tembea katika kusudi. Mimi na paraphrase tu kwa sababu ya muda. Roho ya Bwana juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaweka huru waliofungwa na mengine mengi, lakini kuwapa taji ya uzuri badala ya majivu. Hiyo ndio nilikuwa nimeitamani sana. Taji ya uzuri badala ya majivu. Ile sehemu ambayo Mungu unasikia amekuita utembee hapo, anza kuifanyia mazoezi. Nataka nitoe huu mfano wa mwisho, wewe utauweka katika staili ya kwako na kwa lugha ya kwako. Nimekutana na binti moja, ni muuguzi, ni takriban kama miaka 5 hivi iliyopita, ni muuguzi. Nimepitia hapo hospitalini kwa ajili ya kutibiwa. Yeye ndiye akapewa kunihudumia. Sasa baada ya kunihudumia natoka, kanambia mchungaji, naweza nikaongea na wewe neno moja? Nikamwambia ninakuruhusu. Anasema mimi unavyoniona hapa ni muuguzi, lakini target yangu ilikuwa niwe daktari. Hiyo ndio ilikuwa target. Hasa hapo katikati hapo kuna changamoto za kifamilia zikatokea, nikashindwa kusoma, nikawa mara narudi nyuma, mara inatokea mambo mengi yalitokea hapo. Kwa hiyo ili angalau kumsaidia mama kimaisha, nikaamua ya kwamba angalau nikasome uuguzi ili nianze kuingiza kipato nisaidie familia. Lakini lengo langu ni kuwa daktari. Nikamwambia bado hiyo nia ipo? Anasema ipo, huo ndio wito wangu mimi. Nikamwambia muombe Bwana, amini, songa mbele. Nakumbuka ni binadamu, kila mmoja ana changamoto binafsi. Akaniambia, Pastor, inawezekana ukanitafutia wafadhili. Mwenyewe nikawaza moyoni, ninawatoa wapi? Nikamwambia tuombe tu Mungu atafungua njia. Nimeshangaa nakutana naye TUCASA Dodoma, yuko mwaka wa mwisho wa udaktari. Na nimemuomba kwamba siku moja tutengeneze kipindi kwenye television asimulie jinsi alivyofika. Lakini kwa kifupi, alitoka hapo akaanza kusoma ile level ya kawaida. Madaktari nyie mnajua, mimi sijui level zenu. Lakini akaanza ile ya kawaida kabisa. Akapanda taratibu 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 mpaka sasa hivi anamalizia mwishoni kabisa. Nyie mnajua wenyewe. Ingekuwa ni wewe umetiwa mafuta kwa ajili ya baraka na kutembelea kusudi lako. Shetani hushambulia utambulisho kwa sababu anajua kuwa utambulisho huamua hatma. Lakini Mungu kupitia neno lake na Roho wake anakuita urudi nyumbani kwa yule aliyekuumba. Haleluya. Acha leo iwe mwanzo wa safari yako ya kurejeshwa.